Ikaweka alama. Kuna vitu vingine mbele za Mungu, Mungu anataka uweke alama, ile alama iwe inasema, ile alama iwe inazungumza. Ukipita kwenye hali ngumu, alama inasema. Watoto wako wakiugua, alama uliyoweka inasema. Ukipita kwenye mateso, alama yako inasema. Wakisema iko mauti, iko alama imewekwa mbele za Mungu inazungumza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuweka Biblia mahali hapa si bure. Maanake kama kuna mtu aliweka alama ile, hii itakuwa inasema, inazungumza watoto wake wakinanilia, anasema madhabahu inasema, watoto wake wakifanyaje, aliyenunua spika naye inazungumza, inasema. Haleluya. Tuna magonjwa watu itakiwa waondoke, kwa sababu kuna vitu vinazungumza, vinasema hawaondoki. Unajiuliza, hivi ameponeje? Poneje? Alama zinasema. Wewe umeweka alama gani kwa Mungu ambayo inamkumbusha Mungu? Mungu akigeuka anasema, kama nasoma Biblia anasema miaka ya waovu itapunguzwa. Kwa hiyo Mungu anapiga hesabu, hivi huyu Mary na Rusi nani anatoa sana? Anagundua ni Rusi, akasema, wewe nenda kapumzike kwanza, huyo endelee, maana akiondoka huyu kazi yangu itakuwa. Iko siri kwenye sadaka.
Glory
Je, wewe wakikupambanisha, Mungu anapopima mizani anaangalia huyu na huyu, nani ambaye atangulie kwanza? Miaka ya waovu itafanya nini?
Itapunguzwa.
Je, wewe miaka yako hawezi wakawapa wengine? Unapotembea kwenye safari ya wokovu, jiulize, je, miaka yangu Mungu hawezi akawapa wengine? Au wenzio wanaposema tunamtolea, umewahi jiuliza kusema hivi, miaka yangu inaweza ikapona kweli? Haiwezi ikabebwa ikapewa wengine. Mwingine alikuwa anaumwa sana na pona, wewe unaugua kichwa unaenda, kwa sababu ile ilikuwa ni mauti imeandaliwa kwa sababu imepunguzwa. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Unapoondoka na hatua yako moja moja, anza kujiuliza, sema wewe, hivi miaka yangu haiwezi kupunguzwa wakachukua watu? Naomba nisikie sauti yako ili miaka yangu isipunguzwe,
Mm.
maana ikipunguzwa yamkini hata huko nitaulizwa, maana wakati ulikuwa bado, ni kwa sababu ya mengi umeniambia sijayafanya.
Mm.
Kwa unapotembea tafakari, usiangalie tu watu wanatoa, wewe utoe, umenyamaza. Jiulize mara mbili mbili. Utakapojiuliza ukipata majibu pepo, ndipo anza kutendea kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Heri.